Naam, ndio hali ilivyokuwa katika siasa hapa nchini. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, katika mila ya jamii ya Waluhya iliyoko magharibi mwa Kenya, mojawapo ya tamaduni ambayo inayopatikana katika jamii ya Wabukusu ni ile ya kimikoye, yani kukata kamba. Ni sherehe ya mwisho ya mzee ambaye ameaga dunia miaka kadha iliyopita na kuenziwa na kuheshimika katika jamii. Kwenye sehemu ya kwanza ya makala haya ya itikadi ya jadi ya jamii ya Wabukusu, mwandishi mwenzangu kutoka eneo la Magharibi Robert Wanyonyi anaangazia mipangilio ambayo inayofanyika kabla ya sherehe hiyo.
Miongoni mwa jamii ya Waluhya kuna itikadi moja ambayo imekataa kufa kwa wakati. Ni itikadi ambayo inapatikana miongoni mwa jamii ya Wabukusu wanaoishi katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia. Inaitwa Huhala Kimikoye au inaitwa kwa Kiswahili kukata kamba, na inahusisha tambiko ambazo zinafanyika kwa mzee ambaye amemaliza zaidi ya miaka 80. Mzee John Wafula aliaga dunia mwaka 2009. Miaka 8 baadaye, jamaa na marafiki wa mwenda zake wameandaa sherehe hii almaarufu Kimikoye ili kumpa heshima zake za mwisho. Hili ndilo tambiko la mwisho kuandaliwa kwake ili kumkumbuka.
Na hiki mila haifanyiki kwa kila mtu, na lazima alikuwa mtu wa heshima akiwa angali ako hai.
Tunapofika nyumbani kwake, shughuli za kuandaa sherehe hii zinaendelea. Ng'ombe huchinjwa kama mojawapo ya tamaduni na pia kuonyesha kuwa marehemu alikuwa mtu mkarimu.
Sasa hakuna mtu ambaye anaweza kuja hapa atai deni tena ali oh, deni yangu Wafula alikula deni yangu, nataka hii sheria hii maneno leo tumefunga hii madeni yote.
Hii ikiwa siku ya kwanza katika siku tatu za sherehe hizi, tunaelezwa kuwa desturi hii huhusisha vitu kadhaa na kila anayehusika ni mtu aliye na cheo tofauti katika jamii ya Wabukusu, kwa vile ni tambiko la taadhima kuu.
Fanya kama wachapanda vyakula, kama kwa boma hiyo mapanda vyakula hawezi kufanya kwa sherehe hiyo wamaliza.
Ni hafla inayoongozwa na kijana mkubwa katika familia baada ya kuvalishwa mavazi ya kitamaduni kuashiria ushujaa. Baada ya tambiko hili, hakuna sherehe nyingine itakayoandaliwa kwa jina la mwenda zake katika familia hii.
Kama mimi kijana mkubwa, ilikuwa ni lazima nihudhurie hii sherehe.
Siku ya pili, safari ya kwenda malishoni inaanza huku wakiimba nyimbo za kumsifu mwenda zake. Kwa ujumla, wanatakikana kutembea safari ya zaidi ya kilomita 40 kwa miguu huku wakiwasindikiza ng'ombe.